Kabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi.
Lego, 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 Lego. Pull on it, pull on it. Ora.
Wabunguyas. Tuliwaambia ni aje Kenya 50 kuna wasanii kibao, semeni wasanii kibao. Boss ni
Saa hizi tunataka kuvukaji Uasin Gishu County.
Hey.
Anajiitaga Mkale na ni chali moja mdogo sana.
Hey. Kale mkale.
Kwao yeye amenona kuliko wote.
Aye.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Young Man.
Young Man, twende kazi, twende kazi.
Kurepresent makaunti zote Kenya mzima mzee, ama vipi?
Na wase wale represent county zote na makantri zote ni timu moja ya Tusker Project Fame.
Aha. Aha.
Sema Tusker Project Fame.
Tusker Project Fame.
Sugar and spice and all things nice for all good things you have to pay the price. When a boy likes a girl, it's like a game of hide and seek. She will hide and I will see. See, I'm learning to be African, what I feel I cannot say. I could not tell her like her by pulling on her hair. Say,
How do I say I
how do I tell you I love you, baby?
I'm thinking of I refer to the time when I was only nine.
Would I refer? You were never, never mind when I tease you.
I would say, na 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 na, na na na, na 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 na, I love you.
Turn up na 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 to the left, to the right, Turn up na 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 na,
Na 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 na, I love you, baby. You high heels and educated preachers, woman a man. When a man likes a girl, it's like walking a tightrope. Sometimes you get to ignore, sometimes you don't. See, I'm learning to be.
Let our bodies go. Feel the beat and the rhythm of the streets. I love you from a distance.
Love Distance.
Gonna make you my mission. Then we go. Na, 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 na. Oh, yeah, yeah. Then we go. Na, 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 na. Oh, yeah. Oh, yeah.
Weka mkono hivi tuendelee, nigonge DJ. Tuende next DJ. Weka mkono hapo. Twende hivi. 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 Yo, walipamezea kutumia kitu. Lakini siku hizi kuna machopa. Niache kuangalia. Ronga. Ronga. Niache maje. Niache maje. Sikia karibu na shida tu wewe. Tulia, tulia. Ulizie niaje. Niaje maze. Sikia karibu na shida sufuria niko nazo, lakini wewe utakusia tu 100 utumia tu stili ya kutoa hizi alama. Ni ya leo. Siwasikii ni ya leo. Siwasikii ni ya leo. Nipeleke Gikomba. Twende tu. Oh! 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 Wako biashara. Au sio? Black market. Nataka kusikiza timpigwa. Tunakuja 50. Tunazichukua tu saa hizi. Wazichukulie yako. DJ, DJ. Ngoja. Asubuhi imefika nimeamka. Asubuhi imefika nimeamka. Nikakeka chini. Nenda zangu bafu. Siwasikii. Asubuhi imefika nimeamka. Nikakeka chini. Ipe DJ.
Landlord, yo.
Weka mkono wako mbele chakana na babu yako. Uko nyuma. Rusha tu. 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 Asubuhi imefika nimeamka bila baba. Nikamkeka chini, napiga swala. Nenda zangu bafu, kisha namba chini sneaker. Kisha oh. Nakunywa kahawa niki. Nasikia kuna mtu ana kufungua. Huwa kananipenda yuko beste. Isha usisahau ya kuniletea. Jioni ya simu inanibamba tukienda station na cheza genge. Nimeshashiba sasa ni kwenda nikienda kutoka ndo nifungue mlango. Pesa sio mingi. Nairobi. Hey! Oh, usikaribia siku bana. Hey! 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 Twende, twende, twende. Wakawaambia mchama ya sisi
Hata kama ni
weka mikono juu. Weka mikono juu. Sioni sasa. Asusu, asusu. Sioni mikono. Siwasikii. Say what? Asusu. Weka mikono juu namna hii sasa. Weka mikono zote juu. Weka mikono namna hii. Pole pole tu. Pole pole tu. Aha. Weka mikono juu. Siwaoni. Niko kwenye biti. Aha. Weka mikono juu yangu. Moto. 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 Moto.
Akikupiga right yo, akikunyang'anya shati yo, akikupiga right yo, akikunyang'anya shati yo.
Pull up, pull up, pull up, pull up. Aha. Aha. Kila mtu juu. Go, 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 go.
Sari, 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 sari. Wanauliza eti mimi ni nani? Nimesoma kweli. Ngoma nimesoma nani na si kwa magoti mikono juu. Kazi ni kazi, haijafiki ni mambo na watu mbona si
Mabataro makwa ti kĩndũ, gweta kiugo kĩmwe nyone wega. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩria. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa nyitĩte. Hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo. Irio njega nyonaga ikĩrĩo, ona niĩ ngaigua nderirĩria. Ona niĩ no nyende kũrĩa tacio, rĩrĩa ngũrĩa ngauga gorogocwo. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩria. Maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa. Hingĩria Baba, hingĩria, hingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩria.
Wakenya wapi nduru? Uko juu tu sana.
Nguo njega nyonaga ikĩhumbwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria.
Alikwa baada ya bendera hii kuweza kutulia pale katika mlingoti, basi tutasubiri kuweza kutazama muda, Mheshimiwa Rais, kupata kufanya kuhesabu dakika zilizosalia ili kwamba itakapotimu saa 6 kamili, basi tutaweza kuipandisha bendera rasmi uwanjani. Ikiwa imesalia kama dakika 4 ili kwamba niweze kufanya countdown ya dakika 1, basi nitauliza bendi zetu za majeshi, tafadhali dakika 4, tunaomba mtupatie burudani kidogo tu kama mtaweza.
Sote naomba tafadhali tunyamaze kidogo. Tunahesabu muda, itakapotimu saa 6 kamili, basi tutaweza kupandisha bendera rasmi. Excuse me, ladies and gentlemen, asante. 20 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Shangwe pamoja na bendi, shangwe na vigelegele. Miaka 50 ya uhuru. Asante sana. Tutulie kwa wimbo wa taifa tafadhali. National Anthem ikiongozwa na kwaya Karoti Strathmore Pumwani. Haya, Mheshimiwa Rais, ni wakati wa fireworks ama fataki ambazo tunaletewa na Tononoka Fireworks. Jamani, wapi shangwe? Zinaendelea kulipuliwa tu, ikiwa ni katika hali ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia miaka 50 ya uhuru, tukiwa tunajitawala na kujiongoza sisi wenyewe. Tazama fataki hizo, haya, santa za kupendeza kabisa, ulimwengu mzima mpaka upate kujua na kufahamu mambo haya. Wakenya, wapi nduru jamani? Ndio. Yeah. Asante sana. Tononoka Fireworks wanatuletea fataki hizi. Ndio. Bado tunaendelea, mabibi na mabwana.
Wa kujitawala wenyewe. Haya, ya kupendeza kabisa. Haya.
First Lady, Her Excellency Margaret Kenyatta, the Deputy President, William Ruto, Mrs. Rachel Ruto, Mama Ngina Kenyatta, our former First Lady and mother of our nation, the cabinet secretaries present today, principal secretaries present today, the service Commanders present today, Excellencies, Ambassadors and High Commissioners, our visitors who are visiting our great city of Nairobi, our fellow Kenyans, ladies and gentlemen. Tonight is a great night, and the things we've done, and 50 years as a nation tumepiga hatua. But Your Excellency, the 50 years that are coming will even be more demanding because 50 years ago our population was only 7 million. Currently, we are 40 million. I'm being told by statisticians that by the year 2050, the population of Kenya will be 96 million, and by the year 2100 will be 192 million. So, Your Excellency, it means that the assignment is huge, and what needs to be done is great. But we are lucky that we've got leaders like yourself, leaders who care, leaders who want to make a difference, leaders who do what they can to ensure that what needs to be done is done so that the life of the people who are coming ahead of us are much, much different. And what has happened this week and what has been done this week shows that those steps have been done, like what we have in our legacy projects and in Vision 2030. It is not for me to make a speech tonight, but I just wanted to reflect that we've covered, we've gained much, but there's still much more to be done. Your Excellency, allow me, with those very, very few remarks, to invite my friend Dr. Wario, the Minister for Culture and Sports, to make his remarks and invite the Deputy President. Thank you very much and God bless you.
His Excellency, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Forces of Kenya, President Uhuru Kenyatta, and Mama Margaret Kenyatta, His Excellency the Deputy President, William Ruto, and Mama Rachel Ruto, Mama Ngina Kenyatta, our former First Lady, Governor Kidero, and Mama Mrs. Susan Kidero, Cabinet Secretaries present, the Speaker of the Senate, Ekwee Ethuro, PSs present, Leader of Majority, Ndugu Duale, members of the Diplomatic Corps, ladies and gentlemen, the old English adage, history repeats itself, has come true here. 50 years ago, Uhuru Gardens was the place of history, where the first Kenyan flag was hoisted when the flag of the British, the Union Jack, was brought down. 50 years later, Your Excellency, we witnessed the flag of Kenya going up again. And as your Minister for Culture, let's keep this culture, that the next time this flag goes up again should be after 50 years. So if you live long enough like me and see the year 2063, let's come together back here and hoist the flag of Kenya. Your Excellency, this is indeed a historic and very important moment, and it will be etched in the memory of every Kenyan who is here that after 50 years, the fourth president of Kenya hoisted his flag on these historic grounds. And for the young children who are playing here, I think they will remember where they were on the 12th of the 12th, 2013. Your Excellency, let me just thank you. Thank you dearly for giving me this opportunity and my secretariat and my steering committee to put together this important 50-year celebration. It's been a learning curve, but it's a very honorable activity that we undertook. And I'd like to thank everyone who supported us to reach here. And I'd like to finish by just saying happy birthday to all of you Kenyans. It's now my pleasure to welcome the Deputy President to come and speak and invite you, Your Excellency. Thank you, sir.
Your Excellency, President of the Republic of Kenya, my friend Uhuru Kenyatta, First Lady Margaret Kenyatta, Mother of our nation, Mama Ngina Kenyatta, distinguished leaders present here, ladies and gentlemen, good morning. This is a great morning because in this place, at this time, 50 years ago, the flag that made our country a nation was raised here by our founding president, His Excellency Jomo Kenyatta. We have come here today looking at the firm foundation that was laid 50 years ago, standing on the shoulders of great men who have made our nation proud in 50 years, to again cement a new foundation for another 50 years. And we are privileged, those of us who are here this morning, to be part of the making of history in our country, to lay another foundation for another 50 years that will see this country move to the next level. I am persuaded, ladies and gentlemen, that we must not, and we should not, and we will not let our country and countrymen down. Those remarks, now my humble duty to request His Excellency the President to preside over this function. Mr. President, sir.
Asante. Wakenya hamjambo? Hamjambo tena. Umefurahia siku ya leo? Tunamshukuru Mungu kwa kutulete miaka 50 tufike pahali ambapo tumefika, na tunatarajia miaka ingine 50 ya nchi huru, Wakenya wakiwa huru, na sisi wenyewe tukijitegemea kama Wakenya. Mimi nataka kusema namshukuru Mungu, nafurahia siku ya leo, na vile ndugu yangu William amesema, yetu tu ile imebaki ni sisi mwaka huu wa Jubilee, mwaka ambapo mmetupatia nafasi ya kuongoza taifa hii letu, tutajitolea na Na tutafanya iwezekanavyo tuhakikishe ya kwamba tumemaliza umaskini katika taifa letu, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wameweza kusoma, vijana wetu wameweza pata kazi, mahospitali yetu iwe inaweza kutibu watu wetu, na barabara yetu tujenge, na jameni, reli ya mkoloni tuunde mpya. Mambo haya ndiyo tunatumaini, na mimi najua tukiungana na tukishirikiana kama Wakenya tutayaweza. Faida tupendane, tuache ukabila na tujue ya kwamba bendera yetu yatuunganisha. Damu ilimwagwa, ilimwagwa kwa niaba yetu, na sisi tuko na jukumu ya kulinda taifa letu, kuungana kama Wakenya, na tukijua ya kwamba kabila yetu, dini yetu, rangi yetu haimaanishi chochote. Kile kitu ambacho ni cha maana ni umoja wetu kama Wakenya, tukifanya kazi ya kuinua hali ya maisha ya wananchi wetu pahali popote walipo. Kwa hivyo, jioni ya leo tukisherehekea, na sio jioni, ni asubuhi, tukisherehekea, tujitolee na tuhakikishe ya kwamba kwa miaka ingine 50 tutafanya kazi pamoja kuinua taifa letu na kuilinda. Fellow Kenyans and friends of Kenya, on this night 50 years ago, Kenyans gathered at these grounds to conclude a solemn and expectant vigil. It was a night of momentous culminations. That night was at once the dusk of oppression and the golden dawn of liberty. It was an incredible night when people gathered to witness what to their minds seemed utterly impossible only 2 years before. They had come to bear witness to the humble descent of a colonial order and the rise and setting forth of the triumphant independence movement. On that night, the empire waned and a proud new nation was born. Kenya needed to see it, and Kenyans needed to see it in order to believe it. On that night, Africans witnessed the symbolic end of colonialism and the inauguration of self-determination. Here at this place, they saw with their eyes the conclusion of humiliation, pain, and suffering, and heard the stirring strains of songs and sounds of freedom, and felt the rousing energy of a people finally liberated. Our people's relief transformed into euphoric rejoicing as the flag of our newly born republic ascended its staff, proud and beautiful, to claim the light above. That struggle had succeeded. Our unity and sovereignty had prevailed. Independence was at hand. And finally, Kenyans were masters of their own destiny. This then is the great night of our own deliverance, and it is the morning of our vindication.
Despite the fact that it was pitch dark, midnight in our part of the world, here in Kenya, all they saw the bright moon, and they basked in its warmth and the blessed light of freedom, unity, and justice. It was a great night, ushering a great morning and beginning the greatest days of our country. Ladies and gentlemen, as we join hands to commemorate that golden moment and to honor all those whose labor and sacrifice made it happen, I ask you, my brothers and sisters, that we may pledge internal remembrance, gratitude and respect for their fine achievement, which has made it possible for us to live freely in a united country where all our contributions count. I ask you this night for us to rededicate ourselves to defending that freedom and sovereignty that they secured at such great cost, and to resist tyranny and exploitation at all times. I ask that we may stand united and committed to make Kenya, East Africa, and Africa prosperous, peaceful, and united. My fellow Kenyans, tonight we bear testimony of our fidelity to the aspirations of our freedom fighters, independence heroes, and founding fathers. In time, we have overcome much to become a modern, open, democratic nation doing its best for its citizens and neighbors. Over the years, we have strengthened our self-determination, individual freedoms, and accountable government. Our independence has made us a greater, not a lesser people. We have forged an unshakable consensus to use all our resources to bringing a better life to all our citizens. My brothers and sisters, we are on the way to becoming a richer and a better country to live in. Over the next 50 years, we will make Kenya more glorious and make our forefathers proud. We not only embraced independence with great rejoicing, but we also undertook the responsibilities that accompany freedom with dedication and zeal. We will honor everyone whose constant service has brought us stability, prosperity, and better government. We will banish corruption and laziness from our shores. It is therefore today my great joy to join the people of Kenya in celebrating freedom. I want you all to know and never forget what wonderful people we are as Kenyans. I personally thank God for the people of Kenya, and I celebrate and honor all of you. Let us all celebrate and honor us. Let us love one another and our beautiful country. At all times, let us recall the message of our freedom fighters. This land is our land, Kenya is our home, hope, and destiny. Fellow Kenyans, as we raise our flag on these grounds, let us reflect on the significance of its colors And the words of our national anthem. Let us dedicate ourselves to our national values inscribed in our new constitution. As we inaugurate the Jamhuri Day celebrations, I call upon everyone to remember the great task ahead of us for the next 50 years. In our joy, let us not forget our many friends throughout the world who never forsake us in our time of need. They have always stood by us, and we thank all of them. We honor them and bless them. We also welcome them to rejoice with us and to reflect on the distance that we have traveled together. Let the world witness and share our joys, our hopes, and our purposeful endeavors as they raise with our flag and shine beautifully under the African sky. I dedicate this flag raising to all the people of Kenya, our friends, to our freedom, to our unity, and to our constitution, and to our collective efforts and aspirations. I take this opportunity to be the first to wish Kenya a happy Jamhuri Day. God bless you all, and God bless Kenya. Vijana tumeshukuru, tumefurahi na tunasema siku ya leo tujienjoy, tufurahi, lakini tukumbuke yale Leonard Mambo Mbotela ametuambia hapa hapa ya kwamba tusisahau ya kwamba tuko na nyumba ya kwenda na watoto wanatungojea. Hatutaki kesho kuambiwa, "Je, huu ni ungwana?" Mungu na awabariki na abariki taifa letu la Kenya. Asanteni sana.
Check one, two, yeah.
Your Excellency, you may now leave at your pleasure.
Wapi makofi, wapi kelele ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta? Wapi kelele ya Deputy President William Samoei Ruto? Jimmy Gathu, stand by.
Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu. Chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi, natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu.